أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tumshukuru kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujumuisha katika sehemu kama hii kutekeleza ibada ya sala ya Eid al-Fitr. Alhamdulillah wa kullu alhamdulillah. Ikhwata al-iman wal Islam, kama walivyotangulia mashekhe kabla ya sala kueleza mashakil ambayo kwamba yanakumba Waislamu, na mashakil haya lau tutayafuatilia kwa kina, basi sababu ambayo kwamba ni rahisi, sababu ambayo kwamba ndio kubwa kabisa na ndio ya msingi inayosababisha mashakil haya ni kutosoma na kutochukua elimu sehemu ambayo kwamba inatakikana. Kutosoma na kutochukua elimu sehemu ambayo kwamba inastahiki kuchukuliwa elimu, kama vile nusus za Al-Qur'an Al-Karim zimethubutu kwa tawatur, kama vile katika hadithi tunachunga zile sanad tujue imethubutu hadithi ile kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na mafuhumi ya hadithi, makusudio ya hadithi vile vile yanahitajia kuthubutu kwa sanadi. Hatuwezi kuja sisi wa leo tukachukua hadithi tukaifasiri vile tutakapo, alafu tukasema hivi ndivyo alivyokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hatutochoka kuhusia watu wasome. Neno ilmu limekaririka katika Al-Qur'an Al-Karim kwa mushtaqati zake mara 779. Aya 860 katika Al-Qur'an Al-Karim zinazungumzia elimu. Aya ya kwanza inayoshuka ni Iqra, inashuka katika jamii ambayo kwamba ni ya jahilia, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaabudu asnam, hawana akhlaq, maasi yote ni yao, hawafanyi ibada. Lakini pamoja na yote kukateremka aya ya kwanza ni Iqra. Haikuja aya ya kwanza kuamrisha tauhid, haikuja aya ya kwanza kuamrisha kufanya ibada. Kwa nini aya ya kwanza iwe ni Iqra, soma? Amri ya kusoma ni kwa sababu utakaposoma yote hayo yatatatuka. Utakaposoma yote hayo yatatatuka, lakini sio kusoma peke yake. Mwenyezi Mungu hakutuambia ikra akasimama, amesema ikra bismi rabbik, kwa jina la Mola wako. Yani kuna watu wanasoma lakini kwa jina la shetani, kuna watu wanasoma lakini kwa jina la hawa za nafsi zao. Kinachotakikana ni iqra bismi rabbik, kwa jina la Mola wako. Leo tumekuwa hatuna tathabut katika kupokea masail ya kisheria. Mbona mtu akiwa ni mgonjwa atafuta madaktari wazuri na hospitali mazuri? Mbona mtu akitaka kujengewa nyumba yake utafuta wajenzi wazuri? Vipi leo ukiwa na masala ya kisheria, masala yanayofungamana na dini yako, uende utafute mtu yoyote? Kwa nini usitafute msomi mzuri akakufutu katika masala yale? Ama dini imekuwa ni sahali na nyepesi, yale mengine masalihi yetu ya kidunia yamekuwa ni bora. Hili linalofungamana na akhira yako hukulipa umuhimu, huu mwili wako utakaokwenda kuliwa na wadudu ndio umupa umuhimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa Na Al-Imam Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir asema inna min alamati saa an yultamasa al-ilmu inda al-asaghir, katika alama za kiyama ni kuchukuliwa elimu kwa wadogo, kuchukuliwa elimu kwa wadogo, si wadogo wa kiumri. Al-Imam Shafi'i alikuwa akitoa fatwa katika Al-Haram An-Nabawi akiwa na miaka 12. Sheikh lake Imam Malik amemketisha atoe fatwa, sio wadogo wa kiumri, wadogo wa maarifa, wadogo wa elimu. Wataka kusoma kitabu kimoja cha peji 50 ujitolee fatwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka kusikiza CD mbili tatu ujizungumzie katika masail ya sharia. Unakuwa wewe ndio mufti al-anam, unakuwa wewe ndio mufti, hakuna kama wewe. Masala yoyote unayoulizwa unayajua. Inna min alamati saa an yultamasa al-ilmu inda al-asaghir. Mtume atuambia hiyo ni moja katika alama za kiyama, kwenda kuchukuliwa elimu kwa wadogo wa elimu, wadogo wa maarifa, wadogo wa kutojua hikma ya sheria. Leo wangapi tukufurishana kwa sababu ya nini? Udogo wa elimu ule tunaozungumzia. Leo wangapi katika jamii yetu tunaitana ni wanafiki? Leo wangapi tunaitana ni makafiri? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya udogo wa elimu. Leo damu ngapi za mwagika? Roho ngapi zatoka? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hayo hayo masala ya udogo wa elimu. Makosa yote yanatokamana na uchache wa elimu, na hatutaki kusoma. Dini yako usikubali kwa kusikia tu, yaani usikie ufuate moja kwa moja. Lazima utathabat, fuatilia wewe mwenyewe, uhakikishe na uulize aima ulama ambao kwamba wamepiga magoti miaka na mikaka wakasoma. Sio mtu siku mbili tatu amesikiza CD mbili tatu ama kitabu kaenda kufuata. Al-Imamu Zamakhshari yasema, aabitu saharana duja watabituhu nauman watabghi ba'da dhaka lihaqi, mimi ni keshe nijinyime usingizi kwa kusoma, wewe ulale kwa raha zako, baadaye wataka kuwa kama mimi mufti utangulizwe. Haiwezekani. Lazima ukae chini usome miaka na mikaka. Leo tatizo kubwa limekuwa katika jamii zetu, tumekuwa sisi ni hukam badala ya kuwa sisi ni duat. Tatizo kubwa sana na limeletwa na qillatul ilm. Nini maana ya hukam? Tumekuwa ni watu wa kutoa hukumu, fulani mnafiki, fulani kafiri, fulani mshirikina. Hii ni kutoa hukumu, na sio jukumu letu. Jukumu letu sisi ni da'wa, kuongoza watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Muhammad al-Ghazali, Mungu amrahamu, safari moja amekuja bwana kwake akamuuliza, ya Imam, ma hukmu tariki sala, nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Mtu ambaye kwamba haswali hukumu yake nini? Auliza nini hukumu? Hukumu yake nini katika fikihi? Na al-Imam Muhammad al-Ghazali ajua hukumu yake katika fikihi, lakini sikiliza jibu alilitoa. Amwambia hukumu yake ni umshike mkono uingie naye msikitini. Hawa ndio duat, sio hukam. Mshike mkono uingie naye msikitini, uhakikishe na yeye ndugu yako ameswali. Yani badala umtupie maneno umwite ni kafiri kwa sababu haswali. Unadhani ukimwita kafiri ndio ataswali, ndio ataingia msikitini, ama ndio utazidi kumweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kwake bwana, anamwambia Rasulullah, idhan li fi zina, nipe ruhusa ya Rasulullah, mimi ni zini. Je, Mtume alimuita ya zani? Alimuita mzinifu? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteka kwa upole, akamwambia waridhia kwa mamako, waridhia kwa ukhti yako, waridhia kwa khalati yako. Yule bwana asema siridhii. Ambiwa basi na yule utakayekwenda kuzini naye ni mmoja katika hao, ima ni mamake mtu, ima ni ukhti yake mtu, ima ni khalati yake mtu, na huyo mtu mwenyewe atakuwa haridhii mamake kufanyia kitendo kama hicho. Yule bwana akakubali moja kwa moja. Hii ndio taalimu iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa si mtu wa kutoa hukumu, na taalimu kubwa zaidi tunaipata katika hadithi ya Sufyan ibn al-Hakam as-Sulami. Huyu bwana katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, sio Sufyan, Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Huyu bwana baada ya kusilimu Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado ni mpya katika Uislamu, akamwambia ya Rasulullah, inna indana aqwaman yatuna alkurhan, ya Rasulullah, kule kwetu kuna watu waenda kwa wachawi. Ya Rasulullah, hukumu ya kwenda kwa mchawi ni Mtume ashaeleza katika hadithi, man ata kahinan au arrafa fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yeyote atakayemwendea mchawi ashakufuru yale amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hukumu ya kuendea mchawi nini? Ni ukafiri. Lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alimwambia Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami kuwa wale ni makafiri ama kitendo anachokifanya ni ukafiri? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjua huyo aweza kusilimu, lazima nimpe tarbia ajue kutofautisha kati ya hukumu na da'wa. Akamwambia fala ta'tihim anta, wao waendea, sio wewe, usiwaendee hao wachawi. Hakwambia wale ni makafiri, kwa sababu Mtume ajua akimwambia Muawiya kwa wale ni makafiri, Muawiya atakwenda kwao awaite ni makafiri, wale badili ya kuingia katika Uislamu ndio watazidi kubakia katika dhalala yao. Hii ndio taalima anayotupa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sisi leo tumekuwa ni hukam, tumekosa dawa. Ni kwa nini? Kutokamana na uchache wa elimu, kutokamana na uchache wa elimu. Hatutaki kusoma, tunataka kuchukua nusus kwa juu. Kwa hivyo turudini, tupigeni goti, tusome kwa aima, na tukiwa na masai, mwenye kuulizwa na hajui akajibu ni mkosa. Mwenye kuulizwa na hajui akajibu ni mkosa, lakini mkosa mkubwa zaidi ni yule aliyekwenda kuuliza, na ana makosa mawili. Jambo la kwanza, kumkusudia yule na hajui, hana elimu ya kutosha. Jambo la pili ni kuwa ameyachukua mazima mazima yale aliyoyatamka yule, ni mkosa mkubwa zaidi. Kwa hivyo kunatakikana tathabut katika sharia, katika masail ya sharia. Ikiwa tutafuata njia kama hiyo, wallahi thumma wallahi, mashakili yote yaliyoko katika alalamu lislami, ulimwengu wa Kiislamu utatatuka. Hakuna kitu katika Uislamu kinaitwa infijar. Mtume anakataza kuadhibu kwa moto, anasema la tuadhibu biadhabillah, msiadhibu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unapokwenda kumprepua mtu ukamfanya majivu, hiyo ni zaidi ya kumchoma. Imetoka wapi? Na Mtume amekataza la tuadhibu biadhabillah, lakini hadithi hatuzisomi, na imefika daraja unakuwa unalazimishwa hasa kufanya maovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam zama hizi alizibashiria kitambo katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na aima wengi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sayati ala nnasi zamanu, kutajiwa wakati ama kutajiwa watu kutajiwa na wakati, asema yukhayyaru fihi rajulu baina alfujuri au baina alajizi walfujur, mtu atakuwa anachagulishwa kati ya kushindwa ama kufanya maovu. Ni moja katika mawili, ima uwito umeshindwa ama ufanye ovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa in adrakta dhalik, ukipata zama kama hizo, fakhtari alajza ala alfujur, chagua kushindwa, lakini usikubali kufanya uovu. Itwa wewe mwoga, itwa wewe jabani, lakini usikubali kuchafua mkono wako, usikubali kuchafua ulimi wako kwa kumtukana Muislamu mwenzako, usikubali kuchafua mkono wako kwa damu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia almuslimu, almuslimu, hii wanazuoni wa lugha wanaita ni ismu jins, na ismu jinsi ikitwalikiwa yuradu bihi alfardu alkamil, ukusudiwa yule aliyekamilika kabisa katika sifa hiyo. Kwa hivyo almuslimu, aliyekamilika katika sifa ya Uislamu, yule mwenye Uislamu kamili ni nani? Asema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake wasalimika kutokamana na nini? Na ulimi wake na mkono wake. Leo wangapi Waislamu wenzetu hawasalimiki na ndimi zetu wala mikono yetu? Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Mungu amrahamu, safari moja amekutana na kijana ambaye kwamba ni katika hao al-asaghir aliowataja Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wenye kutaka kupeleka dini kwa elimu yao chache na kwa mafahimu zao zinazotofautiana na mafahimu zilizowekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, mwanangu, mwanangu, unapokwenda kwa watu ambao kwamba wanafanya maasi, ukaenda ukawamaliza, mathalan ukawarepua katika sehemu kama ile, wale watu wanaenda wapi? Yule kijana akasema waenda motoni, kwa sababu wamekufa katika maasi. Akamwambia, tayib, nani aliyewapeleka pale katika ile sehemu? Kijana akasema ni Ibilisi. Shekhe akamuuliza, kwa nini Ibilisi awapeleke sehemu ya maasi? Akasema kwa sababu atakawaende motoni. Akamwambia, sasa nini tofauti kati yako wewe na Ibilisi? Wewe umewamaliza pale waende motoni, Ibilisi amewapeleka pale waende motoni. Nini tofauti yako na Ibilisi? Kudwa yako nani, Ibilisi ama Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume inapita nafsi ya Myahudi baada ya kufarika, anasikitika, nafsun aflatat minni, nafsi hii imeniponyoka mimi, haikuongoka, imekufa bado haijaongoka. Mtume anasikitikia nafsi ambayo kwamba imefariki, sisi twenda kuzimaliza zile ambazo kwamba zipo hai. Angalia juu, tuko kinyume kabisa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa anhu sallallahu alayhi wasallam qala: at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, au kama qala ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وصحبه الهداة الثقات، وبعد. إخوة الإيمان والإسلام، elimu, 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 tusomeni, turudini tusome, na njia za kusoma zimekuwa ni nyingi, lakini tuangalie njia ambazo kwamba ni mauthuka, njia ambazo kwamba ni zenye kukubalika na sheria. Leo tatizo kubwa lililoko katika jamii yetu, kuna shekhe mmoja huyu ambaye kwamba anasifika sana na kila mmoja anamtegemea, Al-Allama Sheikh Google. Google, mtu akitaka jambo dogo atakwambia naenda kusearch katika Google. Elimu haichukuliwi katika Google. Hujui website inayokujibu imeandikwa na nani. Wallahi kuna website nyingi ambazo kwamba zina jina la Kiislamu na zaendeshwa na Mayahudi wale wanaopiga ndugu zetu hasa. Elimu haichukuliwi katika Google, elimu inachukuliwa kwa ulama. Ulama tena rabbaniyuna, sio umala. Ulama rabbaniyuna. Ikhwata al-iman wal Islam, leo ni siku ya Eid, leo ni siku ya furaha. Tujalie furaha zetu insha Allah ziwe ni katika furaha nzuri zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imethubutu katika baadhi ya akhbar, ingawa zina maneno, anataja al-Imam al-Mawardi katika vitabu vyake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man asa Allah yawm al-Eid fakaannama asahu yawm al-wa'id, yeyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kama alomuasi siku ya Kiyama. Tusijizuie na maasi mwezi mzima tukaja tukaharibu amali zetu zote siku hii moja. Tusijizuie na maasi mwezi mzima tukaja tukaharibu siku hii moja. Vile vile tusiwasahau masakini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam ad-Daruqutni na vile vile Ibn Sa'd katika Tabaqat na Ibn Adi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ughnuhum an dhulli al-mas'alati fi mithli hadha al-yawm, na katika riwaya nyingine ughnuhum an at-tawafi fi mithli hadha al-yawm, watoshelezeni maskini na kuzunguka. Ikiwa kila siku wazunguka wanyosha mikono, basi leo ni siku ya furaha, na wao angalau wakae nyumbani na jamaa zao wafurahi. Kwa hivyo tuwatosheleze na kuzunguka na tuwatosheleze na nini, na udhalilifu wa kuomba katika siku kama hii. Mwisho nikimalizia na usia, wasia ambao kwamba tuuchukue sote na tuufanyie kazi. Maneno machache kabisa. Ikiwa tutaishi katika hii dunia kiramadhani, basi akhira yetu itakuwa ni Eid. Narudia, Ikiwa tutaishi katika hii dunia kiramadhani, akhira yetu itakuwa ni Eid, yani salawat kwa wakati wake, kwa jamaa, kusoma Qur'ani vile tulivyokuwa katika Ramadhani. Lau tutaendelea hivyo hivyo kama walivyokuwa salaf wema waliotangulia, walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani miezi 6, wakiuaga kwa miezi 6, yani mwaka wao mzima ulikuwa ni Ramadhani, mwaka mzima ulikuwa ni Ramadhani, ndivyo walivyokuwa wakiishi. Kwa hivyo ikiwa tutaishi umri wetu wote kiramadhani, akhira yetu itakuwa Idi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة طهرنا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا. اللهم اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى. اللهم نجح الطلاب وألهمهم الحكمة والصواب. اللهم ارفع الغمة عن الأمة. اللهم لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اغفر ذنبنا وارحم موتنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير.